Sharti la kwanza, unatakiwa uende bahari ya Hindi ukajichoveke mara 7 huku unanuia. Mwanaume yule hakupende, hakupende kiasi kwamba asimwaze mwanamke wa aina yoyote yule zaidi yako wewe. Sharti la pili, Kiti atakupa nyama na nyama hiyo utaiweka sehemu za siri, utakaa nayo siku 7. Ikishafika hiyo siku 7, utaenda kununua nyama buchani. Ukishanunua nyama buchani, utapika rosti, utachanganyia na hiyo nyama. Uhakikishe mwanaume wako anakula hiyo nyama. Sijui unanielewa hapo?
Umeeleweka vizuri sana jini wangu Cheusi Mangala. Umetoa ufafanuzi mzuri sana. Kwa hivyo mimi nitaongea na wateja wangu ili waweze kufuata kila ulichokisema. Wakina mama, nadhani mmemsikia jini wangu Cheusi. Sasa labda mna maoni gani kabla sijaendelea na lolote, kwamba mnaweza kutekeleza haya? Kwa maana mkienda tofauti matatizo yatakayowarudia yatakuwa ni makubwa maradufu.
Mganga Ndevu, mimi nijibu kwa niaba ya mwanangu Zinduna. Sisi tupo tayari kwa lolote lile linalowezekana. Yaani labda tu kutoa uhai wetu ndo hatuwezi, lakini kitu kingine chochote kinachoweza kufanyika ili hii ndoa mwanangu akawe mshindi, mi niko tayari. Kwa hivyo labda niseme mpira unarudi kwako.
Ila na uchukua na uweka gembani na utuliza chini, Pacome kampazi ziki.
Hey,
Ehe, na wewe mama shughuli, ona waonekana upo kimya, usemi lolote, una hamsha hamsha, yaani umepooza kama mtu aliyewekewa damu ya mtu alioparalaizi. What's the problem? What's wrong? Au ni mwite jini mzungu? Hebu sema lolote tusikie uchungu wako, na wewe ndo mwenye mume, wewe ndo ndoa yako ina matatizo, lakini huyu mamako kama ndo kaolewa vile. Hii haipendezi, watukatisha tamaa. Sasa tunataka tukusikie na wewe una lipi la kusema ili tujue tunaanzia wapi. Tema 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 cheche mama.
Mganga, hamna tatizo. Mi najionea yote sawa tu. Yaani lolote mnalopanga, mi niko pamoja na nyinyi. Zinduna mwanangu, mbona unataka kuntia aibu kilingeni mwanangu? Kwa nini? Yaani mwanangu unatekenywa wewe naloa mimi.
hey.
Wewe ndo mwenye ngoma, paki bwebwe uingie ucheze, unaniachia mchanange mimi. Unaulizwa eti unasema yote najionea sawa. Kwa hata tungesema tuache hiyo ndoa ife, wewe kwako sawa. Hebu onyesha amshamsha bwana, mambo gani hayo na kwa mtu mnyonge mnyonge umelala?
Ewa, hapo umesema vizuri mama mkwe. Ganga acha umalaya, mama mkwe una mke hapa. Nimechanganya madawa jamani, mama mwenye mgonjwa. Umeongea vizuri. Huyu jini wangu Cheusi Mangala hataki watu walolalalala. Ye mwenyewe mtu wa vibe kweli nakwambia. Mmeona amekuja nimemuimbia hapa. Kwanza muda sio mrefu atadai nyimbo.
Hapo Kiti umesema, lakini huyo mama mwenye shughuli mwenyewe amepoza kama pono. Yaani kama vile amekunywa vidonge vya ndio. Ye kwake kila kitu ndio, kila kitu ndio. Kwanza mnanchosha. Mnatakiwa mniimbie nyimbo yangu ile ya Cheusi Mangala jini ya Kiafrika eh?
Badili mwendo huo, Mangala e, Mangala e, jini wa Afrika, Cheusi Mangala.
Cheusi Mangala, badili mwendo, Mangala e, Mangala e, jini wa Afrika. Ni jamani, mnanikuna.
Badili mwendo huo, Mangala e, Mangala e, jini Afrika,
Cheusi Mangala, wolololo, Cheusi Mangala wo, wo jini wa Afrika.
Cheusi Mangala.
Ah, mbona tumbo linaanza kunifekecha tena? Ui, Mungu wangu hii. Oh, mama, jamani tumbo linaniuma. Mwenzenu tumbo linaniuma huku. Oh, tumbo. Mama, tumbo linaniuma we chao. Chao. Tumbo linaniuma chao, njoo nisaidie jamani.
Ehe, Dr. Emedi, tayari kimeshaumana huku. Nasikia anaanza kulalamika tumbo.
Vizuri sana.
Sasa hakikisha unachukua usafiri kwa haraka mno na mumlete hapa hospitali. Kama kuna mtu mwingine yoyote hapo nyumbani, shirikiana naye kwa haraka. Usije ukateleza mkampeleka hospitali nyingine yoyote ile, kwa maana akipimwa itagundulika kuwa ana sumu katika mwili wake, italeta shida. Mleteni hapa haraka sana. Kuwa makini Chau, na kuamini.
Usijali Dr. Hemedi. Hapa nyumbani kwa sasa niko peke yangu. Kwa hivyo acha nitafute usafiri kwa haraka ili nimlete hapo hospitali. Nitafanya hivyo, usijali, sintakuangusha.
Badili mwendo huo, mangala e, mangala e, jini wa Afrika, cheusi mangala.
Cheusi Mangala, badili mwendo, Mangala e, Mangala e, jini wa Afrika. Jamani, mnanikuna.
Badili mwendo huo, mangala e, mangala e, jini Afrika,
Cheusi Mangala, wolololo, Cheusi Mangala wo, wo jini wa Afrika.
cheusi mangala. Badili mwendo.
Dr. Hemedi, sasa mimi nikuachie kila kitu wewe. Kazi yangu mimi kimsingi nimeikamilisha. Nimefanya kila ulichokitaka. Natumai hutaniangusha dokta. Majibu unayotarajia kutoka sasa ni kusikia Mwanaisha hana ujauzito. Hiyo ndio itakuwa njia pekee ya sisi kuwa washindi. Na kutegemea sana Dr. Hemedi, we ndio mkombozi kwenye hili sasa.
Umecheza pati yako vizuri sana. Kwa hivyo sasa ebu acha na mimi nicheze kwenye upande wangu. Hilo halina shaka. Huu ujauzito kimsingi tayari umeshaharibika. Kwa hivyo ninachosubiri sasa ni kumpa majibu pale tu atakapopata ufahamu. Kwa hivyo kimsingi niseme umefanikiwa.
Dokta, unanihakikishia ni kweli ujauzito wa Mwanaisha umeharibika? Kwa hivyo hana ujauzito kutoka sasa, si ndivyo?
Tafuta rura, upigie mstari, hilo ni jibu Chau. Kazi nimekwambia imekwisha. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwasiliana na Mustafa na umwambie mke wake yuko hapa hospitali anaumwa, hali yake sio nzuri, ili atakapokuja naye apate taarifa hizi. Na imani lazima ataanza kubadilisha fikra zake na kila kitu, mawazo, fedha na vitu vyote muhimu vitakuja kwako sasa. Angalizo Chau, tusije tukasalitiana. Yaani ikitokea huu mpango umekamilika na ukanisaliti, na mimi nitakusaliti. Nitajua ambavyo mimi nitakusaliti. Utakaa ufurahie maisha.
Ondoa mashaka dokta wangu. Mimi siwezi kwenda kinyume na wewe, siwezi kukubadilika. Ni kama tulivyokubaliana, kwenye kila nitakachokipata na wewe utakuwa na share yako. Kwa hivyo mimi nikuache basi uendelee na kazi. Niendelee pia kuwasiliana na Mustafa ajue taarifa za mke wake kuumwa.
Dokta, nini kimetokea? Mbona tumbo langu lina maumivu?
Pole sana Mrs. Mustafa, pole sana. Hakika ni taarifa mbaya ambayo ninaiweza kukupa ikakuvunja moyo, lakini hakuna namna nyingine isipokuwa unatakiwa kuwa mvumilivu na uipokee kama namna ilivyo. Ninaelewa ni kwa namna gani wewe na mume wako mlivyokuwa na shauku ya kupata mtoto, lakini niseme tu haukuwa mpango wa Mungu.
Dokta, hebu funguka. Unaongea kama mtu anayetoa majibu ya HIV. Mbona sikuelewi dokta?
Ukweli madam, ndio nafikiria namna nzuri ya kuanza kukueleza. Unajua kiutaratibu, sipo taarifa unaweza ukamwambia mtu tu moja kwa moja, lakini kuna habari nyingine ni lazima utafute shape, uzitengenezee mazingira ya kuzisema, na ndiyo ninachokifanya mimi. Natafuta namna nzuri ya kukueleza hili ili unielewe.
Dokta, mbona unanichanganya? Kwani kwenye teleskopu yako umeona nini? Au umeona mimi nimerogwa?
Hapana madam, hapa tupo hospitali na wala sio kwa mganga wa kienyeji. Kwa hivyo habari za kurogana hapa wala hazitambuliki. Ninachokiongelea ni hivi kwamba kwa bahati mbaya ujauzito wako umepata hitilafu, yani umeharibika.
Ha, we dokta, unasemaje? Mimba yangu mimi imetoka? Haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani kabisa mimba yangu itoke. Yaani kama inawezekana dokta, naomba hii mimba irudishe tumboni. Maana mimba ndo kila kitu kwenye maisha yangu.
Hii mimba ndio kiti ya ushindi kwenye ndoa yangu,
na ndo fimbo ya kupigia Zinduna.
Madam, wala hatuna haja ya kurudia vipimo.
Lakini kama
utahitaji hivyo tutarudia ili uweze kujiridhisha. Ila nina hakika kimeharibika tumboni.
kichanga chako Kimsingi
unatakiwa uangalie namna ya kutulia kwanza ili uweze kupata nafuu, bado hauko vizuri sana.
sababu
Dokta, nimepata wazo. Kuna dili nataka tulicheze mimi na wewe.
Dili? Sijakuelewa bado. Unataka kusema nini?
Ili swala la ujauzito kuharibika, nataka iwe siri mimi na wewe. Asijue mtu yoyote yule kwamba mimi mimba yangu iliharibika. Kuna vitu navitaka kwa mume wangu mpaka mambo yangu yatimie. Nataka mume wangu abaki kujua hivi hivi nina mimba. Naomba iwe siri. Na ukifanikiwa kutekeleza hili, na ofa ya milioni 10.